Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini vile vile yanakuwa posted kila siku kama unasikiliza kupitia YouTube, podcast ama kupitia WhatsApp na Instagram. Lengo la mafundisho ya Neema na Kweli ni kujenga imani yako wewe unanisikiliza ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Mwenye haki ataishi kwa imani kama tunavyoambiwa katika Warumi 1:17, lakini pia tumeambiwa pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, Waibrania 11:6. Hivyo basi ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli kukujenga wewe na kukuimarisha wewe ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli. Kama nilivyosema, mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Unaweza kwenda pale, channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ingia pale, subscribe. Ukisubscribe usahau kubonyeza kengele ili kila post inapowekwa uweze kupata alert. Lakini pia ukiangalia video usisahau kulike pamoja na kushare. Lakini kama ungependa pia kupata mafundisho kwa njia ya sauti, unaweza ukaenda kwenye pods zetu, either Apple Podcast ama Google Podcast ama kwenye Spotify. Andika Mwalimu Huruma Gadi alafu subscribe, basi utapata mafundisho yote. Actually unaweza ukapata mafundisho hata ya nyuma ambayo hujawahi kuyasikia. Kwa hiyo ukiingia mle kuna mafundisho ya kutosha kabisa. Lakini pia kana kwamba kama unaona hiyo ni ngumu mno, complicated kwako, tunaweka mafundisho haya katika WhatsApp pamoja na Telegram. Kwa hiyo unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu, kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, ukasema niunge. Namba ni 0789 500242, 0789 500242. Tuma tu ujumbe mfupi sema niunge, utaungwa. MB zenyewe ni ndogo sana, ni MB takriban 11 kwa somo. Baada ya kusema hayo, nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Neema kila siku. Asante kwa kujifunza kwa bidii, asante pia kwa kuhamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo. Lakini zaidi ya yote nakushukuru kwa vile ambavyo umeenda kuwafundisha na kuwashirikisha wengine kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza. Hongera sana rafiki. Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, lakini pamoja na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Kumbuka wewe sasa hivi unaposikiliza mafundisho haya ni matokeo ya watu wengine kuomba. Kama sio maombi ya watu wengine usingekuwa unanisikiliza leo hii. Kwa hiyo basi kama wengine waliomba wewe ukaweza kukutana na kweli, basi na wewe pia unawajibika kuomba ili wengine waweze kukutana na kweli na waweze kuipokea. Kwa hiyo hongera sana wewe ambao unafanya hivyo, na ambaye haujafanya hivyo basi zingatia nilolisema. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambaye umekuwa ukichangia gharama za vipindi ama injili kwa njia ya redio, kwamba baada ya kuijua kweli ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli ukapata shauku na mwamko na pendo la Kristo likachemka ndani mwako, ukasema kwamba hapana, lazima na mimi nichukue hatua za dhati kabisa ili kuhakikisha kwamba watu wengine nao wanafikiwa na kweli hii. Na hatua mojawapo uliyochukua ni wewe kuchangia gharama za injili kwa njia ya redio kila siku. Hongera sana rafiki. Kumbuka kuna watu ambao hawatakaa waweze kufikiwa na injili ama kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Hii inaweza ikawa ni changamoto za kijiografia ama changamoto za kimazingira. Kwa hiyo kila mara unapotoa na kuchangia, maana yake ni kwamba unabadilisha maisha ya mtu. Kumbuka vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio haviruki bure, tunalipa gharama kwenye radio stations hizi, na zaidi ya yote hatuna wafadhili kwa maana ya wazungu kutoka nje ya nchi. Ni Watanzania sisi wenyewe, ni Waafrika sisi wenyewe ambao tunampenda Mungu, tumesikia, tumeona, tunasema no, hili jambo lazima liwafikie watu wengi zaidi. Kwa hiyo hongera sana wewe unayefanya jambo hilo. Basi tuendelee na somo letu linalosema utendajikazi wa neno. Utendajikazi wa neno. Tumeshakuwa angalia mambo kadhaa na tumebakiza takriban leo na kesho, na labda kesho kutwa kidogo, lakini zaidi leo na kesho kwa ajili ya kuhitimisha somo hili. Na kwa maana hiyo basi nataka niende moja kwa moja kwenye Marko mlango wa 4 kwenye mfano ule wa mpanzi, alafu tutaangalia mambo kadhaa. Kama hukuweza kusikiliza vipindi vya huko nyuma vya wiki iliyopita na wiki hii, Kuanzia pale mwanzo siku ya Jumatatu, tafuta, fanya hivyo. Okay. Twende Marko 4. Tutasoma mstari wa 13, alafu tutakwenda mpaka mstari ule wa ngapi? Wa 20. Marko 4:13 hadi 20. Anasema hivi: akawaambia, hamjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mpanzi huyo hulipanda neno. Hawa ndio walio kando ya njia lipandwapo neno, nao wakiisha kusikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hawa ndio wapandwao penye miamba, ambao kwamba wakiisha kulisikia lile neno, mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, bali hudumu muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hawa ndio wale wapandwao penye miiba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, hulisonga lile neno likawa halizai. Anasema na hawa ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikiao lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Sasa kumbuka katika vipindi vilivyopita nilikwambia kwamba mbegu ndio inayoamua aina ya mavuno. Mbegu ndio inaamua aina ya mavuno, kwamba zao gani liweze kuvunwa. Na nikakwambia udongo unaamua kiasi gani cha mavuno. Na hapa unaona anazungumzia kuna 30 kwanza, 60 na 100. Lakini pia anazungumzia aina za udongo. Aina za udongo kwamba kuna kando ya njia, kuna kwenye miiba, kuna kwenye miamba na kuna kwenye udongo mzuri. Kwa hiyo nataka nichambue katika kipindi hichi, tuchambue mambo mawili. Kitu cha kwanza anasema hawa ndio wale waliopandwa kando ya njia, ambapo adui huja na kuliiba lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Sasa tuende kwenye Mathayo 13. Ukisoma tu hapo kwenye Marko 4 hiyo, unaweza kwenye mstari wa 15 unaweza ukapotoka kidogo, ukapata picha kana kwamba nikisikia neno ibilisi anakuja kuliiba. Lakini story hii inazungumzwa na Mathayo. Sikia Mathayo anaposema. Mathayo 13:18 hadi 19. Anasema basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Kwa hiyo anasema ukisikia neno la ufalme kisha usilielewe. Sasa Kiswahili naona kimekuwa kigumu kidogo, lakini ngoja niangalie kwenye Biblia Habari Njema anasemaje. Biblia Habari Njema anasema hivi. Biblia Habari Njema anasema yeyote asikiae neno juu ya ufalme wa Mungu bila kuelewa ni kama zile mbegu zilizoanguka njiani, yule mwovu huja na kunyakua kile kilichopandwa moyoni mwake. Kwa anasema nikisikia neno alafu lile neno nisiweze kulielewa, adui anakuja kuliiba, kulinyakua kutoka kwenye mioyo. Actually ukisoma kwa Kiingereza anasema nikisoma New King James Version anasema when anyone hears the word of the kingdom, yeyote atakaposikia neno la ufalme, and does not understand it, na asipate ufahamu, asielewe, then the wicked one comes and snatches away what was sown in his heart. This is he who received seed by the wayside. Kwa anasema nikilisikia neno la ufalme ama ninaposikia neno la Mungu alafu nisipate ufahamu, nikashindwa kulielewa, nikashindwa kuelewa hicho kinachozungumzwa, anasema kinachotokea ni kwamba ibilisi anakuja kulinyakua hilo neno lililopandwa katika moyo. Sasa nikipata ufahamu, nikilielewa, nini kinatokea? Tunafahamu ibilisi ni giza, na tunafahamu neno la Mungu ni nuru, na nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Nenda kasome Injili ya Yohana mlango wa kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukisoma katika Zaburi ya 119 mstari wa 130, Zaburi ya 119 mstari wa 130, anasema kufafanushwa kwa maneno yako kwa mpa mjinga ufahamu, nako kwaleta nuru. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ufahamu unapoingia mahali, ule ufahamu huo unaambatana na nuru.
Ufahamu unapoingia mahali, ufahamu ule unaambatana na nuru. Ndio maana watu wengine wanazungumza wanasema, give us some light, shed us some, give us some light, kwamba hebu tupatie nuru kidogo, hebu tupe mwanga kidogo kwenye ile jambo. Tunahitaji mwanga kidogo kwenye ile eneo. Maana yake ni tunahitaji ufafanuzi, tunahitaji kuelewa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ninaposikia neno alafu lile neno likawa limefafanuliwa, likafafanushwa, na ndo hapo huduma za walimu zinapokuja kazini, kwamba likafafanuliwa vizuri, nikapata uelewa. Nikishalielewa, adui hawezi kuja kuliiba, kwa sababu hilo neno linakuwa ndani ya moyo wangu likiwa limejaa nuru, na yeye adui ni giza. Giza, nuru inang'aa gizani na giza haliwezi kuishinda. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa kwa bahati mbaya sana watu wengi, kwa mfano nimeona, nitoe mfano mdogo, tuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo kwenye WhatsApp na kwenye Telegram. Na saa nyingine watu wanapewa linki za kwa ajili ya kuwa-invite, kualika wengine wajiunge kwenye group waweze kujifunza. Kosa ambalo nimeona linafanyika kila mara, linafanyika tena na tena na tena na tena na tena, ni kwa sababu hii. Huyu anayealika mtu, labda amemfikiria, amemkumbuka mjomba wake, shangazi ama rafiki yake ama whatever, anasema ngoja nimtumie linki nimuinvite ama nimuunge kwenye grupu. Na anakuwa hajamuelewesha, hajamuandaa, hajafanya maombi juu ya huyo mtu. Si Paulo alisema nataka tufanye maombi kwamba Mungu awape watu roho ya hekima na ya ufahamu ili macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru. Sasa hujafanya maombi juu ya huyo ambaye unamwalika. Huyu mtu amefundishwa Torati tangu amezaliwa. In fact ameanza kufundishwa Torati tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Alafu leo hii amekuwa mtu mzima, ana miaka 30, 40, 25, 50. Alafu unamuunga kwenye grupu ambalo linafundisha mafundisho ya Kristo, na wakati yeye tangu akiwa tumboni mwa mama yake ni mwanafunzi wa Musa. Unategemea nini rafiki? Ndio unaanza kuona left, left, left. Mtu anaanza kutoka, anaona kama vile amepotoshwa, kumbe sehemu aliyokuwa ameingia ni sahihi, lakini kwa kuwa ufahamu wake umepotoka, kwa hiyo inabidi atoke. Sasa ungekuwa wewe umemuombea na ukamwambia, ukamuelewesha, ukamwambia sikiliza, ukiingia kwenye hili grupu mafundisho yako tofauti sana na ulivyozoea, lakini unahitaji walau siku 2, 3, 4 ili uweze kuconnect. Kwa hiyo usitoke wala usikasirike, wewe endelea kusikiliza tu, kuna namna ambavyo utaconnect. Ungekuwa umemwandaa hivyo, angekaa akiwa na mtizamo huo, watu wasingekuwa wakitoka, angekuwa anaelewa alafu neno laka. Lakini kwa kuwa ulikuwa hujamuelewesha, hujamuandaa na wala haujamsaidia kwa maombi, linakuwa ni kama vile neno limeanguka kando ya njia. Kwa hiyo anaposikia huyu mtu maisha yake yote amezoea kuambiwa yeye ni mwenye dhambi. Amezoea kuambiwa kwamba yeye ni mwenye dhambi anaenda jehanamu. Amezoea kuambiwa kwamba yeye anafanana na ibilisi. Ameambiwa kwamba hakuna mtakatifu wala mkamilifu hata mmoja hapa duniani, kwamba sisi wote ni wadudu na konokono na ni wachafu mbele za Mungu. Alafu leo hii unakuja unamfundisha, unaambia sikiliza, Yesu Kristo aliondoa dhambi zako zilizopita, zilizopo na zinazokuja. Lazima aleft kwenye grupu, kwa sababu amedanganywa miaka nenda rudi kwa upotofu wa ibilisi. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza. Kwa hiyo alitakiwa aeleweshwe, aelewe anasikiliza mafundisho ya namna gani, ili ajue kwamba kuna tofauti kati ya mafundisho ya Kristo na mafundisho ya Musa, kwamba mafundisho ya Musa ni maalum kwa ajili ya watu walioko ndani ya Adamu, na mafundisho ya neema na kweli ni maalum kwa ajili ya watu walioko ndani ya Kristo. Kwa hiyo ungekuwa umemuelewesha, umwambie kwamba italeta mgongano kichwani kwako mwanzo. Kwa sababu gani? Umekuwa ukisoma Biblia ukiwa umevaa miwani ya Torati uliopewa na Musa, lakini sasa hivi utakuwa ukisoma Biblia ukiwa umevaa miwani ya neema uliopewa na Kristo. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana utakavyoona. Ungekuwa umemwandaa angeweza kuelewa. Tuko sawa sawa. Kwa kuwa huyu mtu anakuwa hajaelewa, ibilisi anakuja kunyakua lile neno moyoni mwake. Nini? Anaambia huo ni uongo, hawa ndo manabii wa uongo tuliambiwa, umelishwa matango mwitu, de. Kwa hiyo mtu ana left group. See, ama kama ni redio anazima. Tunakwenda sawa sawa. Sasa ungekuwa umemwelewesha akaelewa, angejua okay, ya ni ngumu kuelewa lakini ngoja nivumilie. Kwa hiyo nitarudia tena. Mtu anaposikia neno alafu asipate ufafanuzi, asilielewe, ibilisi analiiba. Ndicho ambacho Bwana Yesu anasema. Lakini huyu mtu akielewa hicho anachokisikiliza, hilo neno halipotei, linabakia. Na wewe umenielewa kitu ninachokizungumza rafiki. Okay. Twende kwenye point ile ya pili. Kwa hiyo ilikuwa ni aina mojawapo ya udongo kando ya njia. Ni watu waliosikia neno wakashindwa kulielewa, adui akaja kuliiba. Sawa? Lakini anazungumza pia kuna aina nyingine.
Aina nyingine tuko kwenye Mathayo 13. Aina nyingine, angalia mstari wa 20. Anasema naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha. 21. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Kwa hiyo anasema kuna wengine wanasikia neno hili, wanalipokea kwa furaha, lakini hili neno linakuwa halina mizizi ndani ya mioyo yao. Na kwa kuwa halina mizizi, inapotokea dhiki na udhia kwa sababu ya lile neno, sio kwa sababu ya huyo mtu, kwa sababu ya lile neno, anasema huyu mtu anachukizwa. Kwa mfano, nimeona watu wengi sana wanakuja wanapoanza kusikiliza mafundisho ya Kristo, na haswa wakasikia kwenye eneo la ustawi kwamba unaweza ukaishi bila umaskini, unaweza ukaishi katika utele, unaweza ukaishi bila ukosefu. Wanafurahi, wanarukaruka, wanasema hii ndio yenyewe, haleluya, hii ndio super kabisa. Wanafurahi kweli kweli, yani jino mpaka huku, ukikutana naye anachekelea tu muda wote. Alafu inatokea udhia pamoja na dhiki kwa sababu ya lile neno, sio kwa sababu ya yeye, na sio kwa sababu lile fundisho lina tatizo, na sio kwa sababu huyo aliyemfundisha ana tatizo. Shida ni kwamba hilo neno alilolisikia, adui anacheki, je, limeweka mizizi? Kwa hiyo analeta dhiki, analeta udhia, kero. Ngoja nikupe mfano. Chukulia huyu ndugu amekuja amesikia kwamba Mungu amekupa baraka ya Abrahamu na baraka ya Bwana hutajirisha. Wewe hauko kwenye laana tena, wewe ni mbarikiwa wa Bwana, na kwamba kila kitu utakachotia mkono lazima kifanikiwe. Kwa anaanza kufurahi kwamba umepewa nguvu za kupata utajiri. Hii nguvu unaweza ukaiachilia katika maombi, na fedha zikaja, na fursa za biashara zikaja, na fursa ya kazi ikaja. Chochote unachotaka kinachohusiana na utajiri, unayo nguvu ya kupata utajiri ndani mwako. Una uwezo wa kuiachilia hii nguvu katika maombi. Kwa hiyo ndugu anasikia furaha, anaona umaskini bye bye, kwa sababu ni kweli ndivyo ambavyo neno limesema. Anatoka akiwa na furaha kabisa, na alikuja kwamba anaaminia, anaambia pia kuna kanuni ya kupanda na kuvuna. Kwa hiyo ukiweza ukaamua kutoa neno nani fedha kiasi, ukamwaminia Mungu kwa ajili ya kitu fulani, ukaachilia imani yako kupitia matoleo, then itakuwa ABCD. Anasikia anafurahi kabisa, na labda ana madeni chungu mzima. Kwa hiyo anaamua hii 30,000 niliyokuwa nayo ngoja naitoa kwa Mungu, namwaminia Mungu aingie kwenye uchumi wangu. Kwa hiyo anatoa. Alafu anatoka kanisani. Anatoka kanisani, akifika nyumbani anamkuta Hamisi yuko mlangoni anataka hela yake. See, huyu mtu anaanza kukasirika. Anaanza sasa, mbona tuliambiwa tukimwaminia Mungu atatulipia madeni, kwamba Yesu ndio jubilii wetu, alishalipa madeni, na kwamba sisi tumebarikiwa, kwamba tuna utele. Ibilisi anaambia kama wewe umebarikiwa na kama wewe una utele, inakuwaje bado unadaiwa? Inakuwaje bado unadaiwa? Kwa nini? Dhiki na udhia, kero zinaanza kuja. Kero zinakuja sio kwa sababu ya yule mtu, kero zinakuja kwa sababu ya lile neno. Kwamba je, hili neno lina mizizi ndani ya huyu mtu? Je, hili neno limeingia ndani vya kutosha? Hamisi akiondoka hapo, simu inaingia. Shuleni wanadai ada ya mtoto. Wakati anafikiria nitafanyaje fanyaje hapo, then anaambiwa labda sijui mama yako mdogo ni mgonjwa, mama yako ni mgonjwa, unatakiwa uende kijijini ukamuone, na hana hela. Kwa hiyo zinakuja dhiki na udhia. Kwa kuwa lile neno halina mizizi ndani yake, halijatia mizizi ndani yake. Biblia inasema kwamba huyu mtu anachukizwa. Bwana Yesu anasema kwamba huyu mtu anakwazika, anakuwa offended, anakwazika, anachukia. Ngoja nikwambie, unafahamu watu wangapi leo hii hawako makanisani, wamekaa nyumbani? Na ukiwauliza ni kwa sababu walichukizwa. Alichukizwa nani? Aidha alichukizwa na mchungaji, aidha alichukizwa na mshirika mwenzake, aidha alichukizwa na viongozi. Kuna namna ambavyo kwamba alimwaminia Mungu iwe 1 2 3, na kwa hiyo haijatokea, kwa hiyo sasa hivi amechukizwa. Hawa wote maana yake nini? Maana yake ni kwamba neno alilokuwa amelisikia halina mizizi ndani mwao. Lingekuwa lina mizizi ndani mwao, lingekuwa limeshika vizuri, lingekuwa limemea, hata ulete dhiki kubwa kiasi gani, hata ulete udhia mkubwa kiasi gani, hawa watu hawatikisiki. Sasa nikuulize wewe unanisikiliza, neno unapolisikiliza na kulipokea, huwa unaliachia kwa kiasi gani liweke mizizi ndani mwako? Hilo neno lina mizizi kwa kiasi gani? Ama unajaribu wiki moja tu alafu unasema alifanye kazi? Je, umeliachia? Kumbuka tuliona aina ya mavuno inaamuliwa na mbegu, na kiasi cha mavuno kinaamuliwa na aina ya udongo.
Sasa wewe ni udongo wa namna gani? Ni udongo wenye miamba, udongo ulio mgumu. Na kwa kawaida watu ambao mioyo yao ni migumu ile hairuhusu mizizi iingie chini. Hasa utajuaje kama moyo wako ni udongo wa miamba ama moyo wako ni udongo tifutifu wenye rutuba? Wewe ndio una uwezo wa kuamua moyo wako uwe ni udongo wa namna gani. Uwe udongo uliojaa miamba na kwa maana izuie neno, mbegu hiyo katika neno isitie mizizi, ama unaweza ukaamua moyo wako ni udongo tifutifu ili hilo neno liweke mizizi, hiyo mbegu itie mizizi kiasi kwamba ikitokea dhiki na udhia huwezi ukatetereka. Sasa nawezaje nafanyaje sasa ili moyo wangu uwe ni udongo tifutifu, usiwe miamba na kusababisha neno lisitie mizizi? Njia moja ni nyepesi sana. Nitakuonyesha kitu kimoja tu haraka haraka. Twende kwenye, kumbuka Biblia inapozungumzia moyo mgumu inazungumzia pia, tena nikakuonyesha, inazungumzia pia moyo uliotiwa giza na inazungumzia pia kutokuamini. Twende kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 17 hadi 18. Waefeso 4:17 hadi 18. Anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa fikra zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Kwa angalia anachozungumza, anazungumzia giza katika akili zao, anazungumzia ujinga ndani ya mioyo yao, na anazungumzia ugumu wa mioyo yao. Unaona ni vitu ambavyo vinaendana. Giza, ujinga, ugumu. Tuko sawa? Sasa ukiwa na hilo, twende kwenye Warumi. Warumi mlango wa kwanza. Warumi mlango wa kwanza. Alafu kwa sababu ya kuokoa muda ilikuwa inazungumzia kwamba Mungu asionekana na kazi zake zinaonekana zinajulikana. Nitaanzia mstari wa 20. Anasema kwa sababu mambo yake, yani Mungu, yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Nini? Hao watu wanaopinga kweli wasiwe na udhuru. Hasa angalia 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yenye ujinga ikatiwa giza. Kwa hiyo unaona kwamba ninapokuwa nimesikia neno la Mungu na ninapokuwa na uhusiano na Mungu, nisipomtukuza Mungu, nisipomshukuru Mungu, inasababisha moyo wangu uwe mgumu. Kwa hiyo Mkristo yeyote ambaye hana shukrani katika moyo wake, Mkristo yeyote ambaye hamtukuzi Mungu, Mkristo yeyote ambaye hamsifu Mungu, unatakiwa umshukuru, umsifu na kumtukuza Mungu. Kama haufanyi hivyo, kwa yepi? Kwa yale ambayo amekufanyia. Wakati mwingine inaweza kuwa kumshukuru na kumsifu kwa ajili ya unapumua. Wakati mwingine kwa ajili ya umeliona jua. Kuna wengine vipofu hawaoni jua. Wakati mwingine unaweza kumshukuru kwa ajili ya ndege unaosikia wanaimba, kwa sababu kuna watu wengine ni viziwi hawawezi kusikia ndege wakiimba. Wakati mwingine unamshukuru Mungu kwamba unalala kitandani hauna maumivu. Kwa hiyo huwezi ukakosa sababu ya kumshukuru, kumsifu na kumtukuza Mungu. Anasema unapoacha kumsifu, kumshukuru na kumtukuza Mungu, inasababisha moyo wako uwe mgumu, na kwa sababu hiyo inazuia neno lisiweke mizizi. Kwa hiyo itakapotokea dhiki na udhia kwa sababu ya hilo neno, lazima ukasirike, lazima ukwazike, ndio unaacha kwenda kanisani, unaacha kwenda kwenye fellowship, unaanza kununa, ndio unakuwa mtu ambaye unatafuta umbea muda wote. Kila mtu anataka kusikia umbea. Kwa sababu gani? Ndani mwako kuna shida, kwamba umekwazika, una chuki, una hasira imenyanyuka ndani mwako, na kosa haliko nje, ni kwa sababu wewe hushukuru, hausifu wala utukuzi. Kwa hiyo moyo wako umekuwa mgumu kama jiwe. Ndio maana kwako habari mbaya inakuvutia zaidi kuliko habari njema. Ndio maana ukisikia kitu cha kukwaza kidogo tu tayari umeshanuna, unasema mimi sitaki tena, sitaki kumsikiliza fulani tena, sitaki kwenda kwenye kanisa lake tena, sitaki kwenda kwenye ushirika, sitaki. See, yote huo ni ujinga ndani ya moyo wako, ndio Biblia inasema. Na kwa sababu ya shetani amekupofusha fikra na wewe unajiona ni smart. Sio smart, geuka. Anza kumsifu, kumshukuru na kumtukuza Mungu. Hilo neno litatia mizizi ndani ya moyo wako. Ikitokea dhiki na udhia, ibilisi atakuta unatabasamu. Neno litamea na kuleta mavuno kwa 100%. Sasa kama ungependa hiyo, hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama uko tayari, fanya maombi yafuatayo kwenye vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, ninakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana Na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kupa hongera. Karibu katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama, naye anaweza kukutunza mpaka siku ile ya Bwana. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Yesu ni Kristo na Bwana.